Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله القائل في محكم كتابه العزيز المجيد: حتى إذا جاءهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، اتقوا الله فلقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, tuko katika Ijumaa ya tarehe 22 ya mwezi wa 4 1446 Hijria, sawia na 25 mwezi wa 10 2024 miladia, kwenye maudhui ya khutba yetu, alokufa harudi tena. Alokufa harudi tena kwa sababu amerudi kwenye makao yake ya asili. Alokufa harudi tena kwa sababu uhai wake ambao ni mahdud umewekewa mpaka fulani, kikomo chake kimeisha. Akiondoka katika dunia huwa hana kurudi tena. Ningependa khutba hii uisikilize, akili ziweko hadhiri ili zitumike, mbali nguvu za dalili, sababu tumepewa akili tuzitumie. Alokufa akishaondoka katika dunia huwa uko kwenye safari za mbele, hana safari za nyuma tena, mantikia. Kwa nini? Kwa sababu mpaka wa maisha ya dunia umeisha kwake, hana nafasi tena kukaa duniani. Akikaa kaburini Ni maisha yale, uhai ambao pia una mpaka fulani, kisha kutatokwa kwenye makaburi. Kukitokewa kwenye makaburi ni kwenda kwenye mahshar kwa hisabu, ima peponi ima motoni. Sasa ndugu zanguni katika imani, itakuwa kisha kuingia kaburini ni maisha yako yaenda mbele ama yarudi nyuma? Yaenda mbele, kwa sababu utatoka kaburini ndiyo yaanze maisha ambao ni sarmadan la nihayata la. Kwa hivyo ina maana kikwetu afae harudi. Ndio maudhui tumehusisha hapo. Twaweza kusema kuna walokufa Mungu kisha akawarudisha tena duniani. Aliwarudisha kutaka kuufahamisha ulimwengu kwa wale waliopinga kuwa hakuna kufufuliwa. Sasa akafishwa mtu kisha akamfufua, kisha akamuuliza kam labithta, akasema labithtu yawman au ba'da. Kwa hivyo tumeufunga huo mlango, usije ukasema mbona alifishwa mtu ule, au kalladhi marra ala qarya wa hiya khawiyatun ala urushiha. Mwenyezi Mungu akamfisha miaka 100 kisha akamfufua. Alimfisha kisha akamfufua, alimpeleka kisha akamrudisha, ili ulimwengu ufahamu ya kwamba nimemrudisha muamini ya kwamba hili la kufufuliwa jambo liko. Lingine, Isa mbona alikuwa kena makaburini akiwainua walioko kwenye makaburi, ama alokufa akimuhuisha? Alipewa ni miujiza ili amuayidi Mwenyezi Mungu kwa utume wake, na kila mtume alipewa miujiza yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, walan yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha, Mwenyezi Mungu haiakhirishi nafsi ijiwapo na muda wake. Muda ukija utaenda, na ukienda hurudi, kiakili na kidalili, ama kidalili na kiakili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonyesha katika Qur'ani kuna watakaotaka hasa kurudi, hawakupewa ofa hiyo, walitaka kurudi kutengeneza walioyaharibu, lakini kwa kuwa ushaondoka pahala ambapo si pa milele, hupewi tena muda wa kurudi tena, kwa sababu safari ni ya mbele, ujijue ulipo, wa milele peponi ama ni wa milele motoni. Tayib. Sasa yoyote, unajua mimi nitaka baada ya kuweka wazi dalili, akili pia zitumike. Hata mfano mimi ni piwa Wahabi, kwa sababu kila mtu ambaye una itikadi yake huichangaza hata hana wasiwasi. Kwa nini na mimi niwe na wasiwasi? Mimi ni Wahabi damu, kinichanja hapa tasikia harufu ya Wahabi. Tumefahamiana sana, ndio itikadi yangu na naitakidi kwamba kuwa ni itikadi ya sawa, na tutapambanani mbele ya safari kwa alosimama kwa misingi ya sawa ama kwa misingi isiyokuwa ya sawa. Nasema akili zitumike ya kuwa akitoka mtu yoyote kusema kwa kiwango cha uwalii wa mtu ulifikia amuhuishe mtu ama ansimamishe mtu baada ya kufa kwake, hadha kalamun batilun la sanada lahu, ni maneno ya ubatili. Wanaosikia kwamba uwali ulimpeleka mtu mpaka mmoja akataka kusilimu, nafikiri katika mwanamke alitaka kusilimu. Sasa kuna wali mmoja aitwa Yusufu, si Yusufu gani? Manake Yusufu tele hatuyaona, isiba juni tuna Yusufu chungu nzima, tunatamani kumuona wali ho, lakini sisi wali tunasema wali uko na wali kuweko, inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun man hum alladhina amanu wa kanu yattaqun. Yoyote mwenye imani akawa mcha Mungu honi wali mbele ya Mwenyezi Mungu, ndio tunavyofahamu.
Sasa tuambiwa huyu Yusufu alikuwa ni wali, alimwambia mwanamke mmoja, alimwahidi kumwambia sitaki nife bila kusilimu. Mara akafa na kusilimu. Bwana Yusufu alipopata habari akaenda pale pafiwepo. Sasa alipoenda moja kwa moja akamwambia, we, mbona umekufa? Jamani, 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 hal yastati'u wahidu minna an yarudda qadaa Allahi wa qadara? Aweza mtu kurudi kadhaa ya Mungu na kadari yake? Ule amekufa, ende mwanadamu kwa wali akwambia mbona umekufa? Ndala jamani, mbona umekufa? Na wewe ulisema kwamba sifi mpaka nsilimu. Basi ule akanyuka akahuika, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, akaiala akafa. Sasa hapa mbali ya mikao, uwahabi, utwarika uweke kando, akili tu tutumieni, tusimame kwa misingi ya sawa. Ni maneno ya batil ambao hayana mpango, na maneno ya kisampuli hii ya batil ambao hayana mpango yalichangulia tukawaweka watu sawa na taufiki ya Mwenyezi Mungu, na bado yanaendelea na tutajaribu kuwaweka sawa. Ahamu shay, tumia akili mbali ya nguvu za dalili. Niguse tu kuliko picha. Hamukuambiwa nyinyi kwa uwali wa mtu alitoka kwenye jeneza? Hayo yameisha, lakini sasa yapo kwa sababu ni hawa hawa wanaotupa mapia kila mwaka. Akatoka hapo, kulikuwa kutumika akili tu. Mtu akifa hutoka kwenye jeneza, hatoki. Lakini tulimwambia mara maneno yenyewe akawa yana taarud, maana alitoka akajilaza, kisha kuna katika maneno kuwa kuna watu walikuwa hungojea kule wakampokea wakamlaza. Ushaona vacho bado hawajachia akili. Kumezuka Lailatul Qadr na nini na Maulidun Nabii. Mumepata taarifa, munao taarifa ya Lailatu Maulidin Nabii ni bora kuliko Lailatul Qadr. Vacho pia hufaa kutumia akili na waweza kutofautisha, kama kutofautisha chumvi na sukari, ya kuwa chumvi si chii kwenye maziwa na sukari si chii kwenye wali. Mfumo akili hapo zafanya kazi. Isitoshe, tayari hivi sasa kuna la kumsalimu mtume pahala pa kaburi la wali, na mtume awe hadhiri hapo pahala. Kuna la kumzuru wali uwe kama kumzuru mtume, na ukienda kaburi fulani kama ulilolitembelea kaburi la mtume kule. Si haki hivi mfanyavyo, hata kama watatofautiana, lakini yako mambo taka muyaste yaste, sio ya kuwa na utilia nguvu mkao wangu, basi mimi tavurumiza tu dalili. Hivi sasa ni mtume kuweko kila pahala, ya walokufa kufufuka tayari kama kwamba wameyazungumza kimantiki yao yatupa maana hayo. Ndugu zangu katika imani, intabihu fa inna almasaila almutaalliqata bilmayiti wa ahwalihi fi qabrihi min alumuri alghaibiyati allati la yajuzu alkhawdu fiha illa inda wujudi dalilin min alqurani alkarim au hadithin sahihi thabiti min as-sunnati an-nabawiyyati sharifa. Maneno ya ughaibuni hususan mambo ya kiakhera yataka dalili za kisawasawa. Waislamu watukufu, jaa fil kitabi was sunna, imekuja katika Qur'ani na Sunna, anna almar'a idha mata la yaudu ila dunya abadan, mtu akifa harudi duniani kabisa. Kule wenyewe hutuambia kule ni place of no return, au sio? Ni sehemu ambayo haina kurudi. Nyinyi mwataka kurudisha wacho kwa nguvu, kwa sababu akutaka kuonyesha huu ndio ukweli, na hawa waloshika msimamo huu si wa kweli, kwa sababu tu ya umikao. Mtu simama msimamo wa haki hata kama si kwa mkao wake.
Na hapa tutathubutu hapo hapo. Nishawambia kwamba halinitoi mimi popote kuwa ni Wahabi, najulikana ni Wahabi, tena ni Wahabi shekhe, na nitaendelea hivyo hivyo ila akhiri lahdhatin fiha min hayatina, mpaka mwisho wa uhai wangu, kwa sababu kama unavyoitakidi ulilolishika sawa na utakufa nalo, hili naitakidi kwamba kumelishika ni sawa. Sasa tutapelekana kwa nguvu za dalili, na kwa hapo akili pia zitumike. Waislamu watukufu, lianna Allaha limadha afae harudi. Kwa nini? Lianna Allaha qadha annahum ilaiha la yarji'un wala yurja'un. Mungu amepitisha kwamba duniani hawarudi wenyewe, haiwezekani, wala hawarudishwi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika 95 Suratul Anbiya, wa haramun ala qaryatin ahlaknaha annahum la yarji'un. Imezuilika, na liko qaulul mufassirin, limezuilika kwa kijiji tulichokiangamiza ya kuwa wao hawarudi tena. Binasihi qala almufassirun, wafasiri wasema yamtani'u ala alqura almuhlakati almu'adhaba, yakatalika kwa kijiji kilichoangamizwa kilichoadhibiwa, arrujuu ila dunia, kurudi duniani. Fala sabila ila rujui, hapana njia ya kurudi. Liman uhlika wa udhiba, kwa aliangamizwa na akawa aliadhibishwa, hakuna njia ya kurudi. Ndio maandiko ya vitabu vyetu. Nani alosema haya? Qalahu Sa'id, qalahu Sa'di fi tafsirihi at-Taysir al-Karim ar-Rahman fi tafsir al-Kalam al-Mannan. Abdurrahman Saadi ndio aliyosema haya, na imekuja katika hadithi ikisema inni qadaitu al-hukma annahum la yarji'un, nimepitisha hukmu kwamba wao hawatarudi, wale walokufa hawatarudi kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani tukufu asema, thumma innakum ba'da dhalika lamayitun, nyinyi baada ya hapo, baada ya hilo la uhai, nyinyi si mko hai, baada ya hapo mtakufa. Thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun, kisha nyinyi siku ya kiyama mtafufuliwa. Sasa ina maana stepu ya kutoka kaburini, stepu ya kuwekwa kaburini ni kutoka kwenye makaburi. Ukitoka kwenye kaburi hurudi kwako, hurudi nyumbani kwako, ama hurudi kwenu. Aina mahalu shahid, mahalu shahid. Thumma innakum ba'da dhalika lamayitun thumma innakum yawma alqiyamati tub'athun. Tub'athun ni kutoka kwenye makaburi. Je, twarudi duniani? Wanufikha fi ssuri faidha hum min alajdathi min alquburi min alrumusi ila faidha hum min alajdathi ila rabbihim yansilun, kwa Mola wao wanakimbilia kwa Mola wao, uwanja wa mahshar kuhesabiwa. Kwa hivyo bado safari ya kiakhera ni safari ya kurudi tena duniani, sio kuwa Mtume ndiye mwanzo atakayetoka kaburini. Kaburi la kwanza litakalopasuka ni kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si kwa kuwa likipasuka kaburi la Mtume tauchia uvio arudi duniani kwenda maulidini. Ni mbio za kwenda kwenye uwanja wa mahshar. Nataka muzingatie kwa akili, mbali ya mikao. Mi nasema nazungumza kulingamana na ninavyoitakidi. Likipasuka kaburi la Mtume Muhammad, hatotoka kaburini kwenda maulidini, atatoka kaburini kwenda kwenye uwanja wa mahshar katika masala ya hisabu. Thumma innakum ba'da dhalika lamayitun thumma innakum yawma alqiyamati tub'athun. Tayyib, Mu'minun hiyo aya ya 16. Sahibu tafsiri al-Muyassar asema thumma innakum, kisha hakika yenu nyinyi, ba'da al-mauti, baada ya kufa, wa inqidha'i dunya, na kuisha dunia, tub'athuna yawma al-qiyamati ahyaan, Mutafufuliwa siku ya Kiyama hali ya kuwa hai. Min quburikum, kutoka kwenye makaburi yenu. Lilhisabi waljazai, kwa ajili ya kuhesabiwa na kwa ajili ya kulipwa. Wajhu dilala ni kwa kuwa mukitoka makaburini mutaenda hisabuni, mukitoka kaburini hamwendi maulidini. Nikisema hivyo kwa jamaa hana muhusu, kwa sababu twasikia kwamba wa mtume huhudhuria kwenye maulidi, au vipi hapo jamani? Tutadhashiri namna hii, mtume huhudhuria kwenye maulidi, mtume imekuwa kwenye kaburi fulani, ukenda kulizuru mwenyewe huweko. Sote hizi ni propaganda, ni mambo ya ughaibuni, tena ughaibu wa akhira, yataka dalili za kukata za kuthibitisha yapitikao huko. Tayib, makinika, sikusema uniandame, nataka utumie akili kwenye dalili na uniondoshe kwenye haya, uniweke utakapo, lakini kwa dalili, kwa umakinifu kabisa. Tayib, fadhannu, sikia ulama, dhana bi anna rasulallahi fi kulli makan, limetoka hilo pia, mtume uko kila pahala. Jamani, mtume uko kila pahala. Sasa taka maandiko tu. Fadhannu bi anna rasulallahi fi kulli makan, dhana ya kuwa mtume wa Mungu uko kila pahala, fahuwa afra alfarii wa akdhabil kidhb, ni uzushi muovu uliozushwa na ni uongo wa kupita kiasi katika mambo ya uongo. Waman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba, 7 Suratu Saf. Innama yaftari alkadhiba alladhina la yu'minuna biayati llahi wa ulaika humul kadhibun, 105 Suratu Nahl. Anayezusha urongo ni asoamini aya za Mungu, na hao ndio warongo. Na yasikizeni ya urongo, na ya urongo hutoka kwa mrongo, na alozoea kunena urongo mbele ya Mungu huandikwa njirongo, litakuwa ni rongo siku zote. Na alozoea kusema ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu ataitwa mkweli, hatasema uongo. Ndio ubainifu kutoka kwa maneno wa Al-Mustafa salawatu rabbi wasalamu alayhi. Kwa nini alokufa harudi? Limadha? Idh annahu ba'da wafatihi, kwa sababu yeye baada ya kufa kwake, yeye mtume pia baada ya kufa kwake. Sikiliza, idh annahu ba'da wafatihi sallallahu alayhi wasallam faqad dufina fi hujrati allati mata fi, alizikwa chumba alichofia. Chumba alichofia hakiko Mamburui, wala chumba alichofia hakiko Mackinnon Road. Hao ndio maeneo ya kuabudiwa makaburi. Wala chumba alichofia haiko katika maeneo ya makbara ya Lamu. Chumba alichofia kiko kule alipokufa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mafhum? Qala al-Imam Ibn Hazm fi maratib al-ijma', asemaje Imamu Ibn Hazm? Wattafaquna, wanavyuoni wameafikiana, anna Muhammadan alayhi salatu wassalam, kwamba Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa jamia ashabihi, na masahaba zake wote, la yarji'una ila dunya, hawarudi katika dunia, illa hina yub'athuna ma'a jami'i nnas, isipokuwa wakati watakapofufuliwa pamoja na watu. Hatukuzusha, tumeandama maandiko. Waqad ulima min ad-dini bidharura, kumejulikana katika dini kwa dharura, wa bil adillati shar'iyya, na kwa dalili za kisheria, anna rasula sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam, la yujadu fi kulli makan, hapatikani pahala popote, kama alivyosema huu mwenye. Mwenye amekuwa taka kuchuzamisha tu, ndilo lengo lake. Hili dau taka kulisozesha tu, na una desturi, akiliondoe dau hulizamisha kabisa, akishika steering hugonga kabisa. Elewa vizuri sana, sababu tuko katika kubadilishana ukweli. Qad ulima min ad-dini bidharura, Wa bil adillati shar'iyya anna rasula, kwamba mtume huyo aloambiwa huko kila pahala, huyo aloambiwa huhudhuria kwenye makaburi, huyo aloambiwa huhudhuria katika maulidi. Maandiko yanasema anna rasula la yujadu fi kulli makan wa innama yujadu jismuhu fi qabrihi, mwili wake wapatikana kaburini kwake, faqat, peke yake, fil madinatil munawwara, katika Madinatul Munawwara. Nikitaja Madinatul Munawwara sina haja ya kuhesabia miji. Mtu akisema mtume huja mji yoyote atakaoone, jua ni propaganda zake tu. Amma ruhuhu, ama ruhu ya mtume, roho ya mtume, fa fi rafiqil ala, iko kwa rafiqul ala. Na arrafiqul ala ametafsiriwa ni Mwenyezi Mungu mpole kwa waja wake, viumbe vitakatifu katika yule minan nabiyina wasiddiqina washuhadai wassalihin, pia ni arrafiqul ala. Fil jannati, katika pepo ndipo alipo mtume. Waqad dalla ala dhalika, imejulisha hivyo ma thabata anhu sallallahu alaihi wasallam, lililothubutu kutoka kwake mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu qala inda almaut, wakati wa kufa mtume asema Allahumma fi rafiqil a'la, ikapata kabuli. Na alisema mtume hilo mara tatu. Thumma tuwufia, kisha akafa, harudi kwenda pahala popote mpaka siku ya kupulizwa parapanda, kwa mujibu wa aya iliyoko katika suratu Yasin ile wanufikha fi suri fa idha hum min alajdathi ila rabbihim yansilun. Na kaburi la kwanza litakalopasuka ni kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika moja katika masadiru tashri' al-arba'a ni ijma' ya ulama. Waqad ajma' ulama al-islam, wamefanya ijma' ya ulama wa Kiislamu, mina sahabati, kutokamana na masahaba, wa man ba'dahu, na baada ya masahaba, annahu alayhi salatu wassalam, kwamba yeye mtume alayhi salatu wassalam, dufina fi baiti Aishata, alizikwa kwenye chumba cha Aisha radhiallahu anha, almujawiri limasjidihi sharif, ambao ni jirani na msikiti wake mtukufu. Walam yazal jismuhu, haukuwata kuwa mwili wake, haukuwata kuwa mwili wake. Wajua shida iko kwenye yoyote akisema lolote, hata likiwa halikuingia akilini, sisi wafuasi huangalia ufuasi kwa huu mtu wetu, hata hatupimi yale maneno kwa kipimo cha chomo. Alam naj'al lahu ainain wa lisanan wa shafatain wa hadainahu najdain. Ni kwa kuwa mambo yataka kwenda kwa vipimo. Vipimo vikipotea mambo jamani huharibika, na hii dini ina vipimo vyake, na vipimo vya dini hatukupimiwa na yoyote sisi. Vipimo vya dini tumepimiwa na Rabbu samawati wal ard. Hivi Mungu amekosa vipimo mpaka kukaja maneno ambayo haangia akilini, na venye akili wakaandama wao, wakawa lililowaingia katika roho zao ni uwahabi. Huona huu wahabi sijui ni kitu gani, ni kitu gani, ni kitu kievu gani. Usome uwahabi, msome Muhammad bin Abdul Wahhab, kisha uwasome hawa walioandama itikadi hii. Wameandama itikadi ya kikasirani, ya kikorofi au mambo mengine. Weni na mizani ya sawa jameni katika kuiandama dini. Tayib, tumalizeni. Kwa hivyo ni ijma'i ya ulama kutokamana na masahaba waliokuja baada ya masahaba, annahu alayhi salatu wassalam, kwamba yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam dufina fi beiti Aishata, alizikwa kwenye chumba cha Aisha, nyumba ya Aisha, kwenye ujirani wa msikiti mtukufu wa Mtume. Maandiko yanasema walam yazal jismuhu fi, haukuwata kuwa mwili wake uko humo. Amma ruhuhu, ama roho yake Mtume, wa arwahu bakiyatil anbiya, na roho za manabii waliobaki, wal mursalun, na waliotumwa, wa arwahu lmuminin, na roho za waumini. Fakulluha fil janna, zote ziko peponi, lakinaha ala manazili mukhtalifa, ziko katika daraja tofauti tofauti, fi naimiha, katika neema zake.
Wa darajatiha, na daraja zake zile za pepo, hasba ma khassa Allahu bihi aljamii, kulingamana na Mungu alivyowahusisha wote, min alilmi wal iman, kutokamana na elimu na imani. Elimu na imani ndivyo viwango na uchamungu vya kupichana kesho katika daraja za peponi. Wasabri ala hamli almashaq, na subira ya kuhimili uzito, fi sabili da'wati ila alhaqi, katika ndia ya kulingania katika haki. Yaqulu ulama, ulama wasema, falaysa linnabii, hakuwa mtume, an yahdura fi amakina mutaaddidatin, kuwa ni mwenye kuhudhuria sehemu nyingi tofauti tofauti, hawezi. Naweza kuambia maulidi sehemu nyingi, siku moja husomwa maulidi sijui sehemu ngapi katika ulimwengu. Sasa mtume hawezi kuhudhuria sehemu tofauti tofauti kwa huja za kuhudhuria kwenye maulidi, kwenye mazazi yake au kwenye sherehe ya mazazi yake. Maandiko, bal huwa fi makanin wahidin, mtume yuko pahala pamoja tu. Wapi? Wa huwa qabruhu, uko kwenye kaburi lake. Wa hadha biijma'i almuslimin, hii ni kwa ijmaa ya Waislamu. Wal ijma' ihda almasadir alarba, katika masadir alarba alquranu, as-sunnatu, alijma' walqiyas. Pamoja na tofauti za wanavyoni kuhusu masdari ya kiasi kuwa tuweza kuthibitishia hukmu, lakini arrajihu min aqwali ahli alilm ni kwa kuwa alqiyasu masdarun min masadir at-tashri'. Haya ni utaratibu pia yosom, na pia sisi huyaona na tumeelewa hivi. Tuondoshe kwenye uelewa huu kwa dalili za kisawasawa, si kwa maneno ya kufanisha baraza au mengineo. Qala ta'ala, innaka mayitun wa innahum mayitun, wewe ni mwenye kufa mtume na wao ni wenye kufa, na afaye harudi. Hata mtume harudi kwenda pahala popote kulingamana na maandiko haya, wala mtume hako kila pahala kama jinsi ilivyodaiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani, na ni aya 34 katika Suratul Anbiya, wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld, hatukujalia kwa kiumbe chochote kabla ya kufa kwako wewe kuwa mwingine atakaa milele. Afa immitta, ikiwa wewe umekufa, fahumul khalidun, wao ndio wabaki milele. Ndiko kisha zikafulilizika aya, kullu nafsin dha'iqatul maut, na mtume ni nafsi. Kullu man 'alayha fan, na mtume alikuweko ardhini. Kullu shay'in halikun illa wajhahu lahul hukmu wa ilayhi turja'un, mtume ingia hapo. Mimi na bana hapo. Harudi mtume kuhudhuria pahala popote, wala mtume hako pahala popote kama jinsi kulivyodaiwa. Akhira, mwisho, farasulu alayhi salatu wassalam, mtume sallallahu alayhi wasallam mata, mtume alikufa, wadufina fi qabrihi, na akazikwa kwenye kaburi lake. Walidha, kwa sababu hiyo, qala as-Siddiq radhiyallahu anhu, wakati alipokufa mtume sikulitokea ile tafaqumul ahzan. Tafaqumul ahzan ni huzuni kupanda, na watu wakawa na huzuni za hali ya juu. Walihuzunika sana mtume alipokufa. Anas katika riwaya ambayo imetajwa katika Bukhari asema hakuna siku ambayo ilikuwa na mng'aro na furaha kama siku mtume alipoingia Madina, na hakuna siku ambayo kulikuwa na giza na huzuni kama siku aliyokufa mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya yatoka kwa wapenzi halisi walompenda mtume Muhammad. Mpaka Umar kushika upanga anena mtume amekufa, tamulia mbali, kwa sababu akiona kwamba mtume huu kukaa milele, kwa sababu yeye ni shahidi, ili ende na ushuhuda mwisho. Ikawa sivyo, akarekebishwa Umar, akarekebika, akaingia katika dira kwamba kuwa mtume amekufa.
Sasa sikiliza, akastadili kwa hili Abu Bakar. Leo sisi pia tunastadili kwa neno la Abu Bakar. Abu Bakar alisema hivi, man kana yaabudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, yoyote ambaye alikuwa akimwabudu Mtume Muhammad, basi Muhammad amekufa. Ina maana gani? Sikiliza, unajua kuna dalili ikiwa na wajhu dilala, kuna na dalili ikakosa wajhu dilala. Wanavyoni wa usulul fiqh wanasema sihhatu dalili la yastalzimu sihhatu dalili la yastalzimu sihhata alistidlal, kusihi kwa dalili hakulazimiki kusihi kwa kutolea dalili. Yaweza dalili ikawa ni sahihi, imesihi, lakini ukashindwa kuitumia kwa kuipa wajhul istidlal. Haya ni maneno yako katika utaratibu wa masomo tuliosomeshwa na wazee wetu, walimu wetu, Mwenyezi Mungu awarehemu. Mafahamu? Sasa angalia hapa, tuchukue dalili. Huyu Abu Bakar kusema man kana ya'budu Muhammadan, yoyote ambaye alikuwa akimwabudu Mtume Muhammad, fa inna Muhammadan qad mata, hakika Muhammad amekufa. Sikia, kuwa ni uhakika amekufa. Shuf, wa man kana ya'budu Allaha, na ambaye alikuwa anamwabudu Mwenyezi Mungu, fa inna Allaha hayyun la yamut, Mungu ni hai hafi. Kwa hivyo huyu ndiye atakayebaki, ndiye afaye kuabudiwa. Huyu amekufa. Kama kuna mtu muabudu Muhammad, haya amekufa, tutaangalia ibada itaendelea ama itakatika. Hebu tuchukue wajhu dilala wapi? Ina maana ya kwamba amekufa, ameondoka duniani, wala hakuna utaratibu ya kuwa atakuja duniani, hakuna utaratibu huo. Na ambaye kuna mtume kwa dalili zijulikanazo kwamba kuwa hayafa, amepazwa, huo kuja atakuja na aje kisha afe vile vile kama watakaokufa wengine. Tutasimama panaposimama dalili, ndugu zanguni, na wewe pia simama panapostahiki kusimama dalili, lakini usivuruge ukaleta tofauti, watu wakadangana wakatatana, mpaka pengine mtu akiwa na uwezo hasa aseme ya kuwa na uwezo hata kwenda kuhiji na kwenda na uwezo wa kwenda kufanya umra, kuna haja gani ya kwenda kufanya kusafiri kwenda umra na kusafiri kwenda hija, na mtume huya hapa hapa? Haya maneno atakawatia akilini, haya ni maneno yataka mahisabu. Mwisho na hitimisha hotuba yangu kwa kusema hivi, hakuna kisichokuwa na kipimo, ndugu zanguni, na twagombana sisi husema ni ahlu sunna wal jamaa. Sasa imekuwa kama katika dunia kuna vachu kuja kusema ahlu sunna wal jamaa sasa ni nani? Kwa sababu Shia asema mimi ni ahlu sunna wal jamaa, watu wa tariqa wasema wao ni ahlu sunna wal jamaa na hawa mawahabi. Angalia namna wanavyoleta, wanavyo confuse watu. Wewe ukisikia hawa ni ahlu sunna wal jamaa, hawa ni mawahabi, tayari kumemea kwenye moyo kuwa hawa maadamu ni hivi na hawa mawahabi, lazima hawa watu wa namna nyingine. Ndio kisha utakwenda kupewa zile namna za propaganda, si namna ya kihistoria, si namna ya kitarehe kumuhusu mwenyewe alivyo. Na hii ndio tabu yetu, msome mwenyewe alivyo. Ukiambiwa utaleta mizania dini, ndugu zangu, ni kipimo, na Mwenyezi Mungu ataka sana kipimo. Ikiwa kuna vipimo kwenye vitu, ukitopima vizuri huharibika mambo. Kuna kipimo kwenye mambo, usipopima vizuri mambo yataharibika. Na hakuna dini katika adiani zote ilokuja kwa mizani sahihi, kipimo sahihi kama dini ya Kiislamu. Wassamaa rafa'aha wa wada'a almizan alla tatghaw fil mizan wa aqimu alwazna bilqisti wa la tukhsiru almizan. Kipimo kikatajwa mara nne katika aya moja. Sitaki niendelee sana kwa sababu ni khutba ya Ijumaa. Nimeyasema haya, chochote kitakachosemwa kisemwe kwa kuvunda haya. Niko tayari mimi kuyasikiliza, lakini nasema tena, Nitarudia tena kuwakumbusha, hakutoka mwenye yoyote katika jeneza kwenda kujizika. Ilikuwa ni maneno ya urongo tu, ilikuwa ni maneno tu ya kurengwa. Hatoki mtu kwenye jeneza. Narudia tena, hakutoka, hakujilaza mwenyewe. Ndio umechochosa kabisa, ndio umechoteza sherehe kabisa hapo. Hakujilaza mwenyewe, kisha ukasema alipokwenda kuingia kaburini jamaa walikuwa hungojea wakamlaza. Maneno yako yana taarudh, yana ngongano, kwa sababu ulikuwa hujielewi katika kuzungumza kwako. Mtume sallallahu alaihi wasallam hako pahala popote, mtume uko kaburini. Mtume sallallahu alaihi wasallam hatoki kuhudhuria maulidi yoyote, uko zake kaburini, hungoja siku ya kutoka kaburini, safari ya mbele, safari ya nyuma. Mtu kwa hera atakunrudisha tena duniani ni vipi? Harudi tena, kwa sababu safari ni ya wapi? Safari ni ya mbele. Hakuna Yusufu yoyote katika Yusufu vote wa duniani, na pengine hapa katika msikiti vako Yusufu tele, tuangalie sasa. Nikitaja jiangalie, Yusufu mimi ule nilokwenda kunywa nje. Jamani, hakuna Yusufu yoyote alokwenda kwa mwanamke yoyote akamwambia, we mbona umekufa? Wewe mbona umekufa? Ulisema hufi mpaka usilimu. Achia kanyuka. Kinyuka kisha kafanyeje? Kapiga shahada akafa. Propaganda ni nyingi. Nimesikia kanda ya Tanzania. Sasa hapa pana matata. Tanzania mmoja sema jamaa mmoja naye mume wake alikuwa na matatizo tatizo, basi katika kuchecha checha ikawa hataki ankurubie. Kaambia mume wangu usinikurubie wewe hata siku ya kufa. Basi siku ya kufa ule akaenda akakurubia, akaingia katika ile hadhara, akaenda kichandani, ule mrembo alinyuka tu akamwasha mbao ya kihakika, kisha kaiala kafa. Hebu nambieni hao maneno gani hayo jamani? Hii ni dini, tusichezee hii dini kwa kuwa chichu na nkao wetu. Baki na nkao wetu, baki na nkao wako, lakini tutafika kuhesabiwa. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu faya fawza al-mustaghfirin wa ya najata at-taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Nakumbusha kitu kimoja kisha tuswali. Billahi alaikum.